Ndiye awe kimbilio, ndiye awe ngao, ndiye awe nguvu yetu kwenye safari hiyo. Biblia inasema anapoenda na mtu ambaye anaitwa Zerubabel, Biblia inasema Mungu akaandaa kikundi cha pili ambacho ninakihubiria mchana wa leo. Neno linasema hivi, Ezra akawaita akawa twende sasa mji wetu tena. Akakumbuka jambo moja, hatuwezi bila Mungu, hatuwezi bila Jehova. Waita wote, nikatangaza twende tuwe na kufunga na kuomba kwenye mto wa Ahava. Imekuja kuambia mtoto wa Rurii, hatuwezi bila Mungu. Nimekuja kukukumbusha hautaweza bila Bwana. Nimekuja nikuambie hautaweza bila Jehova. Nimekuja nikutangazie hautaweza bila Mungu. Lazima umtangulize Mungu mbele, ndio utafika mahali unaenda. Nasema inaongea kuhusu faith for the journey, imani kwa safari.
Hata watu hawasikizangi hizi nyimbo shwari. Yaani hii hamjui, hata hii hamsikiangi. Lakini ukisikia ile tunasemanga imani nishike mkono isisa mawimbi ni mengi iyo ame mawimbi ni mengi niokoe. Saa hizi
Inapoanza, Ezra anakumbuka, tunataka tuanze safari, na safari hii ya kutoka mahali tuko hapa Babiloni tukirudi Yerusalemu, haitahitaji nguvu zetu, haitahitaji ujuzi wetu, haitahitaji masomo yetu, haitahitaji uwezo wetu. Safari hii kuna mtu ambaye inahitaji, na mtu huyo ukitaka kumtafuta lazima uende kwenye maombi na kwenye kufunga, na safari yako itakamilika. Inasema inahitaji Mungu leo, inahitaji Mungu sasa, na itabidi kumtafuta Mungu, uende ndani ya maombi na ndani ya kujinyima,
ili Bwana akuone.
Mambo mazuri juu ya mwaka. Watu wametoa hata posta kwa ajili ya mwaka huu, wamesema vile utakuwa mtamu, wamesema vile itakuwa nzuri. Mimi nimekuja nikuambie, inaweza kuwa tamu ama iwe mbaya, lakini kile nakukumbusha tu, tanguliza Mungu mbele, tanguliza Jehova mbele.
Ni wengi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Rurii, Bwana Yesu ainuliwe. Mtoto wa Rurii, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani vile ambavyo ulimaliza 2025, haijalishi yale utayapitia, kama ni mambo mabaya, kama ni mambo magumu, na una imani ndani ya Bwana,
utakamilisha. Vitisho ni nyingi, vikwazo ni nyingi. Mtu asikudanganye. Listen to me. Na usikize hii. Kuna watu wengine niliambia usiku, wengine hawakukua. Saa hizi ndio una graduate kwa shida.
Saa hii wanaenda
primary school ulilipa pesa ngapi? 25,000. Na watu ngapi? 8,000.
Ni kuonyesha mbele kwenye unaenda. Unahitaji Mungu peke yake, unahitaji Jehova peke yake. Kuna calculation zingine utafanya
zitaumiza maisha yako. Elezeni kitu hapa mtoto.
Inahitaji Mungu akuongoze, inahitaji Baba akutawale, inahitaji Jehova asimame na wewe. That's why Ezra anakumbuka, tunataka tutoke.
Jua Yerusalemu yenye tunaenda hakuna raha kwa barabara. Hakuna raha barabarani.
Amen.
Na that's why niliwahubiria nikawaambia tukifungua mwaka.
Lakini Mungu anaichunga mwenyewe. Yaani
Nobe kukiguru Nyasaye akorora. Nobe pabonde. Unajua watu hawajui. Mukiguru unang'ana kumu. Nobe kiguru. Moyo kusandiza Yesu. Sijira one yayanza kuhenza. Oh nasangala muli. Obe mukiguru.
mlima, lakini sasa mahali pa bondeni.
Teri.
Lakini kitu kinanifurahisha, Mungu anasema kwenye milima atakuwa kule, kwenye mabonde atakuwa kule, mahali popote yeye atakuwa. Wacha Bwana akutangulie, wacha Bwana awe na wewe, wacha Bwana aende na wewe, wacha Jehova aende na wewe. Maadui zako waaibike, kwa sababu unatembea na Mungu mwenyewe.
Safari hii haina mchezo. Watu wengine walikaa 2025 wakafikiria wataichezea, hawakuichezea. Kuna wale walienda bila kukamilisha.
Hata hizo nyumba huwezi, na uwe na imani ndani ya Mungu, hakuna jambo litakushinda, hakuna kitu kitakushinda. Mbele utaendelea, mbele utaendelea, mbele utasonga, maisha yatakuwa sawa, kwa sababu kuna mtu anakuongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Live, baba mkono, sema amen.
Kama unabarikiwa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatanguliza wazazi wao mbele. Nikuambie wazazi wa mabosi zao mbele, nikuambie mabosi watachoka. Kuna watu watatangulia marafiki mbele, nikuambie marafiki will betray you, lakini yule ambaye ninakuletea ukimtangulia mbele, hatawahi kukuaibisha, hatawahi kukuacha. Kwenye safari usiku atakuwa pamoja na wewe, kwenye safari mchana atakuwa pamoja na wewe, kwenye hali ya anga Bwana atakuwepo, kwa sababu safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema tunaita maombi.
Na unajua wameambiwa wafanye nini?
Waende.
Kuna watu wengine wameambiwa wanaenda. Wengine wanafikiria sasa wakiolewa ndio maisha itakuwa mzuri. Bepanjikali.
2026 mpaka zama hii. Mpaka zama wale msaza
Mbuli kugule bandi mama ula ula ula.
Kuna wengine wamejipanga, unataka 2026 mpaka mena saa zingine unaishi na mama yako na baba yako, ninaanza mwenye maisha yangu, dada yangu utaishi. Lakini how I wish ungetanguliza Mungu mbele, useme Baba tangulia mbele, Jehova tangulia mbele. Ninajua baba hawezi, ninajua mama hawezi, ninajua mdosi hawezi, najua mshahara hauwezi, najua chakula hakiwezi, lakini wewe peke yake ndio unaweza.
Tanguliza Mungu. Usitangulize afya yako. Usitangulize change ya maisha yako.
Mwenda kwa 2025 bado anza na sawa. Where is God? Mungu ako wapi? Mungu ako wapi? Maana hata unaweza fikiria una pesa na hiyo pesa isikusaidie kwenda na maisha mazuri kuliko wewe unayekula. Wala
Listen to me. Kwa sababu muno watajiri, muno bika wewe. Kuna siku muno watajiri. Wewe Musa. Nani? Mai ulamu no mkali pastor oroza ibine maskini ibe ni tajiri. Kwanza narudi no plot no no mama dakwari. Harambe. Ekora ndama ndama.
Vingi vyose ukiwa navyo na usiweke Mungu mbele, haviwezi vikakusaidia. Uwe na pesa kwenye mfuko yako na hauna Mungu, haiwezi kukusaidia.
That is why tunataka tu hizo pole pole. That is why kuna watu 2025 umekaa chini hata jana ukajiuliza nisiingize na mwangu vipi ubuzi.
Wamana kiburi, hukuwahi kutanguliza Mungu. Leo nimekuja Ezra anakumbusha Waisraeli, tangulizeni Mungu mbele, tangulizeni Jehova mbele, tangulizeni El Shaddai mbele, tangulizeni Baba wa mbinguni mbele. Unapomfanyia.
Yanawezekana.
But kwa mtu ambaye atamtanguliza Mungu. Na listen to me. Kutanguliza Mungu huyu. Biblia inasema twende tuombe tukifunga.
Kufunga mali yako kwa sababu ya kusimama na Mungu.
Kuna mtu ako ready kujitesa. Kana mna wandu wafungiza kutoka asubuhi. We hali saweza ya waraza. Inzini ndani pastor zindi kulozi. Ziasu zina. Mwingine.